Ziko ibada ambazo Allah tabaraka wa taala ameziwekea wakati maalum na zina masharti maalum na zina nguzo maalum, na kuna mambo ambayo yakifanyika basi ibada hiyo inakuwa ni batil. Na mfano hai wa ibada hizo ni ibada ya swala. Hii ni ibada ambayo Allah tabaraka wa taala ameiwekea wakati maalum, haiwezi kutekelezwa ibada hiyo. Nikisema ibada ya swala na kusudia zile swala tano za fardhi. Haziwezi kutekelezwa swala tano za fardhi kabla ya wakati wake au baada ya wakati wake, labda kwa dharura za kisheria. Kwa hili la baada ya wakati wake kuna dharura maalum ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka, zikipatikana hizo basi swala ya dhuhuri inaweza ikacheleweshwa ikatoka katika ule wakati wake ikajaswaliwa pamoja na alasiri ndani ya wakati la asiri, au la asiri inaweza ikarejeshwa nyuma kidogo ikaja ikaswaliwa na dhuhuri ndani ya wakati wa dhuhuri. Lakini kama si kwa sababu hizo, ibada hii Allah tabaraka wa taala ameiwekea wakati maalum. Allah tabaraka wa taala anayasema hayo katika Suratu Nisa aya 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala juu ya waumini ni fardhi yenye kuwekewa wakati wake maalum. Na sababu za kisheria za mtu kukosa kuiswali swala katika wakati wake maalum ni mbili tu, nyingine yoyote ile haikubaliki. Nazo ni zile sababu alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, man nasiya an salatin, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, yeyote yule atakayelala akapitwa na swala au akasahau, basi na aiswali swala hiyo pale atakapokumbuka au pale atakapoamka. Lakini kwa sababu tu nilikuwa katika shughuli zangu za kiofisi, nilikuwa katika shughuli zangu za shambani, nilikuwa katika shughuli zangu za kibiashara, huo si udhuru katika mizani ya sheria. Pia Allah tabaraka wa taala ibada hii ya swala ameiwekea masharti maalum. Masharti ni mengi, lakini nitataja sharti moja tu ambalo ni sharti kuu, nalo ni sharti la kuwa tohara. Allah tabaraka wa taala haikubali swala pasina tohara. Hata kama mtu atasahau, basi akikumbuka lazima aswali tena. Hata kama mtu atakuwa hajui, akifahamishwa basi itabidi aswali tena. Na kama atafanya hivyo maksudi, basi ataingia katika madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema hayo kuhusiana na tohara katika hadithi ambayo katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yaqbalu Allahu salatan, haikubali Allah tabaraka wa taala swala yoyote ile, iwe ya fardhi iwe ya sunna, hata iwe ya jeneza ambayo haina rukuu wala sijida. La yaqbalu Allahu salatan, haikubali Allah tabaraka wa taala swala yoyote ile, bighairi tahurin, pasina tohara. Lazima mwenye hadathi kubwa aondoshe kwanza hadathi kubwa, na lazima mwenye hadathi ndogo atie udhu kwanza, halafu ndio ataruhusika kuswali. Lakini pia ibada hii ina nguzo zake katika utekelezaji wake na ina mambo yake ni kuibatilisha pia. Yakifanyika hayo, basi swala hiyo inakuwa ni batil. Ni juu yetu na ni wajibu wetu Waislamu kujifundisha mambo haya ya msingi sana. Pia Allah tabaraka wa taala kuna ibada nyingine ambazo ameziweka ndani ya mwezi maalum. Huwezi kuifanya ibada hiyo kabla ya mwezi huo, na huwezi kuifanya ibada hiyo baada ya mwezi huo kama hakuna udhuru wa kisheria. Na miongoni mwa ibada hizo iliyokuwa maarufu kabisa ni ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlioamini, imefardhisha juu yenu funga kama vile ilivyofardhisha juu waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Allah tabaraka wa taala. Funga hii ni ya mwezi maalum, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameutaja katika Suratul Baqara aya 185. Allah anasema shahru ramadhana Mwezi mtukufu wa Ramadhani, alladhi, ndio mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa katika mwezi huu wa Quran. Hudan linnas, ni mwongozo kwa watu wote, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na ndio kipambanuzi cha uongofu na ndio kipambanuzi pia cha haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra, basi yeyote atakayekuwepo katika mji wake mwezi wa Ramadhani umeshaingia, si mgonjwa, falyasumhu, basi lazima aufunge mwezi huo. Hakuna excuse, hakuna dharura, lazima aufunge mwezi huo. Waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ama yule atakayefanya ufedhuli, mwezi wa Ramadhani umeshaingia na anajua kama umeshaingia, lakini kwa ujeuri tu akaacha kufunga, huyu hakuna tena namna ya kuilipa funga hii, hakuna namna. Labda kitakachomsaidia ni kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, toba ya kweli kweli. Lakini pia Allah tabaraka wa taala kuna baadhi ya ibada ameziweka katika miezi maalum. Lazima ibada hizo zifanyike katika miezi maalum na pahala maalum na maeneo maalum. Na ibada hiyo si nyingine isipokuwa ni ibada ya hija. Allah tabaraka wa taala kuhusiana na ibada ya hija anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifafanua miezi hiyo kwamba ni Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja, au katika kauli nyingine maulama wanasema wa ashrul awwal min Dhulhijja, kwa maana kwamba hawezi mtu akaingia katika ibada ya hija kwa kuhirimia kama haujaingia mwezi wa Shawwal au mwezi wa Dhulqa'da au mwezi wa Dhulhijja. Hawezi mtu akasema anakwenda kuhiji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hilo jambo haliwezekani. Kuhusiana na ibada hii Allah tabaraka wa taala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, jambo maarufu hilo ambalo tunalielewa. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala kuna ibada ambazo hakuziwekea wakati maalum. Uchaguzi ni wako wewe, unaweza kuamua kwamba sasa hivi nifanye ibada hii, na hizi ziko nyingi. Mfano ni ibada ya kusoma Qur'an. Unaweza kuamua wakati wote kwamba baada ya swala ya asubuhi ndio nisome Qur'an, au baada ya dhuhuri, au baada ya Aisha, au wakati mwingine wote ule.